Mungu atatoa hasira ya kutisha kwa sababu hakumhurumia mwana wake. Hata kushangaa na Biblia inasema kwamba watu watahukumiwa si kwa sababu walevi, watahukumiwa kwa sababu wamekataa msamaha bure. Hii ndio hukumu kali, maanake wamedharau kazi kubwa aliyegharimia Mungu ya thamani. Wao wamehesabu kama alifanya nini hiki Mungu? Unajua Mungu naye akili hamna. Hiyo ndio hukumu kali. Unapokataa wokovu, unapalilia hukumu yako, unaichochea na unamfanya Yesu aje upesi, na Mungu afunge hukumu, afunge kitabu ule ukurasa wa kuvumilia kumngoja mtu atubu. Haleluya! Yesu akakata roho. Alipokata roho akashuka mpaka pande za misho ya nchi. Haleluya! Akakuta Ibilisi amekaa kwenye kiti na sherehe, wanasema tumemaliza yule mjanja aliyekuwa anaponya watu na kusamehe dhambi. Wanacheka cheka, sijui kuna nini au gongo au nini pale. Wakashangaa nuru, kwa sababu kule ni giza totoro. Wakasikia nuru inaingia fya, shetani akafumuka, mapepo yote akakurupuka, akakuta shetani akimbia mbio. Wakasema, vipi mheshimiwa, mbona anakimbia? Kumbe Yesu anatokea, anatetemeka, kuzimu kukatikisika. Haleluya! Maandiko inasema haleluya, Yesu aliposhuka akateka mateka ramo saka itorobokai aiposenda mokita riaka mokotonosai, akateka mateka, akayakutanya, akayakusanya mashetani. Haleluya! Akakusanya, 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 akaleta kamba ya mnyororo akayafunga shingo. Haleluya! Alipoyafunga shingo, akaweka mnyororo hapa begani, akaanza kuyaburuta. Haleluya! Alipokuwa na buruta, akasema imekwisha. Hebu mpe makofi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Akamaliza yote Yesu Kristo. Ndio maana leo tukimwambia shetani toka, anatoka. Tukimwambia pepo toka, anatoka. Tukisema kifua kikuu nyamaza, kinanyamaza. Tukisema usiyetembea tembea, anaanza kutembea.